Jana usiku katika mahubiri yako pamoja na mengine, ulikuwa kama unatuuliza swali iwapo atapata nafasi katika maisha yetu, katika mapito yetu. Lakini leo imekuwa katika mwendelezo huo, tunapaswa pia kujiuliza kwa kadiri ya maandiko matakatifu na mahubiri ya Baba Askofu Mkuu, kwanza kutambua huyo aliyezaliwa ni Mungu, ila ametwaa mwili wa ubinadamu aweze kuwa sehemu ya maisha yetu kwa jinsi hiyo ya mwili, akibaki kuwa ni Mungu. Lakini pia Baba Askofu Mkuu alikumbusha katika mahubiri yake leo juu ya wale ambao wamekuwa wakimngoja Masia na kwamba hata alipofika hawakumtambua. Hao ni wale ambao wamesema walifanya maandalizi ya kumpokea. Ndugu zangu, na sisi basi tunakumbushwa ambao tumemtambua Kristo kuwa ni Mungu na tumefanya maandalizi ya ujio na kumpokea, asije akakosa kufunguliwa milango. Tumuombe Mwenyezi Mungu furaha hii ya Noeli idhihirishe kwamba tumempokea Masia na mienendo yetu ielekee uwepo wake katika maisha yetu. Tunapenda pia kwa namna ya pekee kukushukuru Baba Chancellor Vincent Mpwaji na Baba Casto Ngowi ambao mmeshiriki nasi katika misa ile ya usiku na kuendelea kuwa pamoja nasi katika adhimisho hili takatifu la sherehe ya Noeli. Asanteni sana mababa. Basi nami kwa niaba ya mapadi wenzangu tunaofanya utumishi katika kanisa kuu la Mtakatifu Yosefu, tunapenda kuwashukuru nyote, kila mmoja katika nafasi yake, na kwa namna ya pekee ule moyo wa imani ambao umedhihirisha ufuasi wenu. Basi Mwenyezi Mungu azidi kututia sisi nguvu kwa imani yenu, kwa bidii yenu na kwa majitoleo yenu. Asanteni nyote, na nyote tunawatakieni heri ya Christmas. Mwenyekiti halmashauri ya walei, tangu misa imeanza mpaka tunaelekea mwishoni sijamuona kutulia. Amekuwa akilukaluka kwa furaha katika nyimbo, na hivi ni lazima tuambie nini siri ya furaha yake. Pamoja na kwamba tunatambua tuko katika furaha ya Noeli, lakini tunaomba tusikie kwako neno la furaha hiyo katika siku ya leo. Karibu Mama Mwenyekiti Margaret Kongo kwa neno la sikukuu hii ya Noeli.
Kanisa la Kisinodi, ushirika, ushiriki na umisionari, Mhashamu Askofu Mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi, Askofu Mkuu Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Kansela wa jimbo letu kuu la Dar es Salaam, mapadri, watawa, kwaya, watumishi wa altare, waamini wenzangu wote, tumsifu Yesu Kristo. Basi Furaha ya Noeli nafikiri wote tunayo. Furaha ya Noeli ni wazi ni kwamba tunakwenda kuanza upya tukiwa na nguvu mpya. Tumepita katika kipindi cha majilio tukijitayarisha kwa kiroho na kimwili. Kwaya wamevaa nguo mpya na mimi nimevaa nguo mpya. Tukijitayarisha kwa ajili ya kumpokea mtoto Yesu ambaye amezaliwa. Na wote tunajua sifa za mtoto mchanga, hasa sisi wakina mama. Mtoto mchanga ni mzuri mno. Unamkumbatia, unambembeleza, anakusikiliza, anakuangalia, unamwangalia, mnacheka. Hiyo ndio furaha ya Noeli. Kwa hiyo naomba tutakaporudi nyumbani, kila mtu umwangalie kama mtoto mchanga. Kila mtu umwangalie, utabasamu, hata usiposema neno, cheka naye. Lakini furaha kubwa zaidi ni kwamba Baba Askofu tumekuwa naye usiku, tumekuwa naye leo. Nani kama baba? Asanteni sana.
Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Namshukuru Baba Paroko kwa fursa hii ya kusema nanyi neno. Nawashukuru mapadre walioshirikiana nasi katika adhimisho la misa hii takatifu. Nawashukuruni nyote, kila mmoja aliyehudhuria na kushiriki adhimisho hili. Niwashukuru kwa namna ya pekee wana habari ambao wameshiriki misa hii. Asanteni kwa kuinjilisha kwa njia ya vyombo vya habari. Nitumie fursa hii kuwatakia kila mmoja wenu heri na baraka za mtoto Yesu. Kama tulivyohimizwa, basi twende tukawe mwanga wa Kristu, tukawe faraja ya Kristu, tukawe upendo wa Kristu kwa wote tutakaokutana nao. Twende tukainjilishe, tukapeleke habari njema kama tulivyosikia katika somo la kwanza, jinsi ilivyo mizuri miguu yake yeye aletaye habari njema. Kwa hiyo peleka habari njema, usipeleke habari za porojo, usipeleke habari za uchochezi, usipeleke habari za fitina na uongo. Peleka habari njema ambayo ni Kristu mwenyewe. Napenda nitumie pia fursa hii kutangulia kuwatakia heri na baraka katika kumaliza mwaka huu wa 22 na kuanza mwaka wa 23. Msindikizwe na neema ya Mungu.